Hapa kutuuliza matatizo yetu na shida zetu, wakati wabunge hao, huu ni mwezi wa 9, hawajatukuuliza hata habari za shule.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka watendaji wa serikali kuhakikisha wanayapatia ufumbuzi matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi ndani ya maeneo yao. Akizungumza na wananchi katika ziara ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo ziara hiyo imeanza katika wilaya ya Magharibi A kwa kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Amesema matatizo yote yanaweza kuondoka kwa kipindi kifupi iwapo watendaji hao watawajibika ipasavyo kwa kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kuhusu eneo hilo ambalo lina ubakaji na mambo ya wizi na watu kuvamiwa, hapa yalitoka maoni mawili. Moja ilikuwa ni kwamba patengenezwe sasa viwanja ili pakaliwe pawe mji, na jingine ilikuwa kijenge kituo cha polisi ili usalama uweze kuimarika. Namwambia mkuu wa mkoa kituo cha polisi kijengwe, na Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi, sisi tunatafuta maeneo ya kuwapa watu. Hapa kuna pori, watu wanafika kubakwa. Mnangoja nini? Hampa mbunge mwakilishi hapa alisema kwamba hamna hata sehemu ya skuli, maeneo yamejaa. Yeye akatoa ushauri kwamba sasa tuende juu, skuli ziwe za ghorofa. Lakini mimi nasema pamoja na mpango huo, kwa sababu skuli ya ghorofa itachukua muda kidogo kwa sababu ya uwezo, tutaangalia uwezo. Lakini nasema kwa nini basi hayo maeneo ambayo yana fujo hayageuzwi yakawa viwanja na maeneo ya huduma za jamii? Sasa Wizara ya Ardhi, badala ya kuwa tunahangaika kutatua changamoto za watu ambao tayari washadhulumiwa ardhi zao, mbona ardhi ambazo zina shida hizi ambayo ni mapori hatuzifanyii kazi ya kuzikata tukawapa watu? Kwa hivyo ninachotoa kauli yangu leo hapa ni kwamba ndugu zangu, haya yote mlioyasema, na tunajua kuna mengi hamjayasema, yote tutayafanyia kazi na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia matatizo haya yatakwisha.
Dr. Mwinyi amesema atahakikisha changamoto ya miundombinu ya barabara, ukosefu wa maji safi na salama, kituo cha afya zitaweza kuondoka kutokana na mipango madhubuti iliyopo katika serikali yake, sambamba na kumtaka waziri wa ardhi kusimamia migogoro ya ardhi ambayo ipo kwa muda mrefu ili wananchi waishi kwa amani na utulivu.
Chukue fursa hii ni waahidi wananchi wa hapa. Wamesema kuna njia ya muda mfupi ya kutatua changamoto hii na kuna njia ya muda mrefu. Ya muda mfupi ni kwamba zipatikane pampu zinazotakiwa maji yaweze kusukumwa. Naambiwa wako wananchi wanasema kuna baadhi ya maeneo leo maji yanatoka kwa sababu ya ziara yangu hapa. Hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake ni kwamba ufumbuzi upo, lakini watu hawataki kuwajibika. Sasa mimi nakupeni ahadi, ndani ya muda mfupi sana pampu zote hizi tutazinunua, zitafungwa, mtaanza kupata maji, na kwa muda mrefu tutatengeneza matangi ili pampu hizi zisifanye kazi muda wote, zipate nafasi ya kujaza, zinapumzika ili maji yatoke kwenye matangi. Hiyo kazi itafanyika kwa muda mfupi, hiyo ni ahadi yangu. La pili, nataka nimwambie tu mkurugenzi. Mkurugenzi kama alivyosema msemaji wa kwanza ni mpya pale Zawa, na nimembadilisha wa zamani nikamweka mpya kwa makusudi aje aondoe matatizo haya ambayo mengi yanasababishwa na watu kutowajibika. Lakini pia liko swala la uwezo. Nachomshauri mkurugenzi ni kwamba mimi nimemweka yeye pale ili atatue haya matatizo. Ni wajibu wake yeye kuhakikisha kwamba anashughulikia watu wake huko, kwa sababu mimi hao sitowajua, nitamjua yeye. Cha msingi ni katika muda mfupi iwezekanavyo maji yaweze kupatikana. La pili, wale wote wenye matatizo ya ardhi, nimesikia hapa na nadhani wako wengine wengi hawajapata nafasi ya kusema hapa. Nimemwagiza waziri wa ardhi asikilize changamoto hizi na azitatue. Sasa bado kuna changamoto nyingi za ardhi hazijasikilizwa na nyingi hazijatatuliwa. Najua hapa yuko waziri wa ardhi, yuko katibu mkuu wa ardhi. Hakikisheni ndugu zangu wote mlioko hapa wenye matatizo ya ardhi, nendeni Wizara ya Ardhi mkajisajili, kwa sababu nitamtaka waziri anipe taarifa ya matatizo yote na ufumbuzi aliofikia. Kwa hivyo msisite, nyote mliosema hapa na wale wengine ambao wana matatizo ya ardhi hawajasema, Wende. Hii ni kauli yangu naitoa kwenu, tutashughulikia matatizo yenu yanayohusu ardhi.
Akizungumzia mradi wa maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji ZAWA Salha Mohamed amesema mradi huo utaweza kuondosha tatizo la maji kwa wananchi kwa asilimia kubwa na atahakikisha utamalizika ili kuondoa usumbufu kwa wananchi hao.
Maeneo ya mradi huu watakaofaidika ni wilaya ya Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Kati na miji midogo ya Tunguu na Fumba. Maeneo huru ya uwekezaji, utalii na viwanda ya Nyamanzi. Idadi ya zoni zilizokuwepo ni zoni 4, skimu 7. Watu ambao tunatarajia kufaidika hapo mwaka 20 na 22, 21 utakapomalizika huu mradi, kwa mujibu wa data tuliokuwa nayo ni 286,798, lakini mradi huu unajengwa kiasi ya kwamba uende ukahudumie mpaka mwaka 2051, ambapo kwa wakati huo tunatarajia watu hao watakuwa wameongezeka kwa jinsi ambavyo population yetu ilivyo, itafikia kwenye milioni 142,097 mwaka 2051. Mradi huu ukiwakuta bado wataendelea kupata huduma bila kupata matatizo ya aina yoyote.
Wakitoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wananchi katika maeneo mbalimbali wana haya ya kusema.
Hatuna budi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kutuumba mbingu na ardhi, na leo Mwenyezi Mungu akatuleta hapa na akamchukua rais wetu kumleta hapa, na tumtakie rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nafasi tuliyokuwa Tomondo. Mimi jina langu kwanza naitwa Shaib Rashid Salim, ni mkazi wa Tomondo na muda wangu nimeishi huku ni miaka 30. Mheshimiwa Rais, Tomondo hii hakika, na ndio maana leo kulinyonyota mvua kwamba tunaletewa kiongozi hajawapo hata siku moja tangu mwaka 2995 kukanyaga ardhi.
Kukupongeza Mheshimiwa Rais katika mambo yako yote. Sisi kama vijana tunafarijika ile kukuona hapa. Hongera sana.
Visima ambavyo navitambua na vya muda mrefu havikutajwa hapa. Kuna visima vya Mwembe Mchomeke, kuna barabara ya kutokea gereji kuelekea ndani ambako huko nako kuna visima vya asili, lakini hadi sasa navyo hatujui ufumbuzi wake ukoje. Kwa muda mrefu sasa tumeona kwamba maji ya ZAWA kana kwamba yametukatisha tamaa kabisa. Cha kushangaza kwamba kwa nini visima vya watu binafsi vinapata maji na wala havifi, lakini visima vya ZAWA kila mara ukisikia kwamba vinakatika maji na tunapata shida ya maji. Hili linasikitisha sana. Lakini pili, kuna barabara ile ambayo imekwenda kwenye hivyo vianzio vya maji. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana leo kuona uso wako mbele ya macho yangu. Ndani ya umri wangu wa miaka 46 sijawahi kusema mbele ya rais, lakini laiti kama tutaombana nikakwambia Mheshimiwa Rais, hebu tutoke gereji twende kwenye hivyo vianzio vya maji, utashangaa na kuona ZAWA, je, kule kuna vianzio vyao vya maji? Yaani ile barabara sasa hivi haipitiki kabisa. Kwa hiyo naomba serikali, pamoja na yote kwamba hali ya uchumi tunafahamu sote kwamba ni ngumu, kuna korona imetukamata, lakini tufike pahala basi hili tatizo la maji, hili ya maji, yani mpaka rais anaacha kazi zake zote anapitia wananchi kuwauliza shida za maji yako pima 12 tu, lakini hadi sasa imeshindikana. Kwa hiyo nahisi kwamba wale watendaji hebu wawe serious na kile ambacho wamepewa katika utendaji wao wa kazi, wakishughulikie, wampunguzie majukumu rais kupita kutuombea maji. Maana imekuwa sasa rais kama kwamba anapita kuombea wananchi wake sasa tena zile shida zao, kitu ambacho tulikuwa tufike pahala rais afanye mahitaji mengine, nchi iende mbele. Tunaona hali ya uchumi ni ngumu, lakini hali ya uchumi ni ngumu, lakini na maji bado ni magumu. Tukiona kwamba hata Mwenyezi Mungu kaumba dunia, lakini sehemu kubwa ya dunia ni maji. Lakini cha ajabu na cha kushangaza leo bado ndani ya miaka 60 na tunazungumzia tatizo la maji tu Zanzibar. Hii kwa kweli haingii akilini. Kwa hiyo tunawaomba watendaji wafike pahala waone kwamba hili ni tatizo na lifike pahala lifanyiwe utatuzi yakinifu ili hili swala limalizike.
Nakuja na ombi sasa kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza nikupongeze kwa ushindi wa kishindo uliopata, Na inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe katika shughuli zako zote za kuwatetea wananchi wa kisiwa hichi cha Zanzibar. Lakini ombi langu liko hapa, kuna vijana wengi Masingini na huu msitu asili. Msitu huu kama utaboreshwa, watalii watakuja. Kuboreshwa kwake kujengwa kwa barabara. Sasa kuja kwa watalii katika msitu huu, vijana watapata kujiwekeza katika mambo madogo madogo humu ya kupata alau income ya kutia mfukoni. Vijana hapa Masingini wapo wengi, lakini hawana kazi.
Asante mheshimiwa kwa kuja kutuona wananchi wako, lakini pia tuna changamoto mpaka tunaandika kwenye makaratasi, maana kuna kutaja na kuandika, tunaandika. Changamoto yetu ya kwanza Kianga, tuna ubovu wa njia za ndani. Changamoto ya pili Kianga, hatuna maji. Tulokuwa tuna maji ni wale watu ambao tumechangishana sisi, sio kama kaja mbunge mwakilishi katoa maji. Changamoto ya tatu Kianga, tuna hospitali alhamdulillahi rabbil alamin, wahudumu ni watendaji wazuri, lakini dawa bado kidogo. Lakini pia changamoto ya hospitali, hatuna pa kuzalia, tuna nyumba za madaktari. Ila changamoto ya tatu jamani, tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, pia unatakiwa usome kwenye uhuru na usalama. Kianga mabanda yapo ni kidogo, lakini wanafunzi wengi. Tumekaa tunasikia kuna skuli ya horofa, tumekaa. Je, mheshimiwa, mvua na jua wanafunzi waisubiri skuli ya horofa?
Ziara hiyo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imebaini matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, ukosefu wa maji safi na salama, kituo cha afya, skuli pamoja na miundombinu ya barabara. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.